Yeah, Waridi, Walilo, the king of Maswaga in Tanzania, in the world, in the house. So, wananiita Habi Mobetto, the king Mobetto kweli ni Baba Hamisa. So, Baba Mobede, hayo ni maneno ambayo wanazungumza tu binadamu. Na bana, mimi naweza nikasema kwamba Alikiba ni msanii, ni mwanamuziki kweli, anafanya poa, yuko vizuri, kwenye ana hit kweli, hata nani muziki wake uko vizuri kwa kweli. Ila kitu ambacho mimi sijapendelea kwa Alikiba ni kitu ambacho anazungumza, kwa sababu yale ni maneno ambayo mimi naamini kabisa kwamba ameongea yalikuwa yana maana kubwa sana, kwa sababu unapozungumza kwamba wengine hawajui kupenda, na maana wengine tunawaga tunapigaga porojo porojo hapa na pale. Kweli mziki ni mzuri, nimeupenda hata mimi mwenyewe, unanifundisha au unatufundisha kwa ujumla. Ila kitu ambacho Alikiba anataka kwenda na sambamba na Habi wa Mobetto ni kitu ambacho inatakiwa kwanza asahau. Ye mwenyewe anazungumza kwamba vitu kama hivyo aangalie kwamba hapo nyuma kuna kitu gani ambacho kilitokea baina yeye na mke wake, tena kutoka Mombasa. Umeona? Kwa kuna vitu vingine asiwe anazungumza tu imradi kwamba eti anafanya vile vile sio poa. Labda mimi niseme kitu kimoja, mimi kuna vitu vingi ambavyo nimemfanyia mwenzangu Hamisa Mobetto, nimemnunulia gari, nimemjengea nyumba ya kifahari pale Madale. Umeona? Kuna vitu ambavyo asizungumze. Sijapenda kabisa, na timu Mobetto imehuzunika kabisa kwa hichi kitu ambacho anafanya. Kipindi Hamisa anaenda kushoot hiyo video, alizungumza kweli na mimi, aliniambia bana, Habi naenda kushoot video. Lakini sikujua anaenda kushoot video na nani. Na wala sikujua anaenda kushoot ni wimbo gani. Labda mimi nijua ni mambo yake ya nani ya mitindo na anafanya hivyo. Lakini kitu sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye angeamini kuwa kwamba Alikiba vile vitu. Afu kitu ambacho sijapenda kwenye video, eti anataka kuonesha ile kisi, then anachukua kofia anafunika. Vitu gani sasa anafanya? Vya kipumbavu haya. Hapo mnashoot mnafanyaje? Sibole onekana na shoot. Alikiba, hii saa tu yenyewe hii mimi najua thamani ya hii saa huwezi ukaifikia. Viwala ambavyo napigia Habi wa Mobetto ni vitu ambavyo huwezi ukafika. Vitu ambavyo nimemtendea Hamisa Mobetto ni vitu vikubwa. Mondi ameenda sambamba na mimi, ameshindwa. Lakini Alikiba unataka kuanzisha vita na Habi wa Mobetto. Jipange bro. Bado wewe ni mtu mdogo sana sana kabisa. Na Hamisa, baada ya kumaliza hii interview na kuomba mwenyewe kabla sija, yaani na kuomba nikukute nyumbani baba. Lakini kitu na kama ukikiuka masharti, then amini usiamini, kitu ambacho kitaenda utasababisha mimi na wewe tuachane. Wewe juzi tu nimetoka na Kidoti, juzi tu umeanza kuboboja boboja, na sio kweli, yale yalikuwa ni maneno. Iweje sasa unaanza kuniumiza hivi? Alafu isitoshe eti Alikiba anazungumza vitu ambavyo havipo. Sidhani inanitouch man. Umeona? Diamond, wewe ni mwanamume, piga konde, kwa sababu piga moyo konde, kwa sababu kweli mimi na wewe tulikuwa tuna vita kubwa, lakini huyu bwana ndo ameingiza vita kubwa zaidi.